Siku ya leo tutaenda kujifunza somo zuri lenye kichwa kinachosema jikinge dhidi ya kitimoto. Kitimoto ni nyama ambayo imezoeleka sana kwa wakazi wengi wa dunia hii na hupendwa sana, na inapatikana kwa mnyama anaitwa nguruwe. Katika miaka ya 1980, nyama nyekundu ilijulikana kwamba ni nyama mbaya sana katika wakazi wa Marekani, na hivyo soko la nyama nyekundu lilishuka kwa kiasi kikubwa sana. Na hivyo 1987 shirika la kule Marekani lilikuwa linajulikana kama National Pork Council liliweza kuhimiza watu kutumia nyama nyeupe nyingine wakisema kwamba ni nguruwe. Nyama nyeupe hii ilijulikana kwamba ni nyama sahihi kama nyama ya kuku, samaki ambazo ilikuwa na kiwango kidogo sana cha magonjwa. Lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba pia nguruwe ni miongoni mwa nyama nyekundu ambazo husababisha magonjwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini? Nguruwe ana myoglobin katika misuli yake, na myoglobin kazi yake inashikilia sana oxygen. Na wanyama hawa wenye kiwango kikubwa cha myoglobin katika misuli yao ni wanyama ambao tunawaita wanyama wanaotoa nyama nyekundu, ambao hawa wenye kiwango kidogo kama samaki, kama kuku ni ambao wana kiwango kidogo sana cha myoglobin. Kwa hiyo pia nguruwe sio nyama nyeupe bali nyama nyekundu. Lakini siku ya leo pia tutaenda kujifunza bakteria pamoja na wadudu wengi wengi sana wanaopatikana katika mnyama huyu. Kwa nini watu wengi siku hizi wanasema mnyama huyu ni mnyama ambaye sio sahihi kwa kuliwa, kutumiwa kama chakula? Kwa katika mashariki ya mbali zamani, Waarabu pamoja na nchi zingine wa Misri walikuwa wakikataa ulaji wa nguruwe kwa sababu walimuita mnyama mchafu na alikuwa ni najisi mtu anayekula. Pia Wayahudi nao walikatazwa kutumia mnyama huyu, kama watu walikuwa wanatumia ni wale ambao walikuwa wanafanya ibada za sanamu katika kipindi hicho. Lakini tuangalie wadudu muhimu ambao watakusaidia mtazamaji na msikilizaji kujua mambo muhimu ambayo unatakiwa kukaa nayo chonjo unapomtumia mnyama huyu. Tukianza na Trichinella spiralis ambao kwa Kiswahili tu cha kawaida tunamuita Trichina. Mdudu huyu husababisha matatizo makubwa katika miili yetu. Na akianza kwanza katika kutumiwa, kwa sababu ile mnyama nguruwe iwe sahihi, unatakiwa uipike kwa takriban Fahrenheit 450 na kuendelea. Kwa hiyo piga picha nyama ile ilivyo laini, kuipika katika hali hiyo ni joto kubwa sana. Kwa hiyo usipoipika katika ukubwa huo wa joto hautaki kuila. Lakini pia sio wadudu wote wanakufa kama wadudu wa Trichinella. Trichinella yeye hafi sana katika unapomweka katika joto kubwa hilo. Akiingia mwilini anayeyushwa ni kweli, lakini kuna baki na vimelea vidogo sana katika mwili ambavyo vinabaki bado vinakuwa hai. Na vimelea hivyo baadaye vinakuja vinaungana na kusababisha mdudu mpya. Na mdudu huyu mmoja anazalisha wadudu wengine 1500. Wadudu hawa wanaingia kwenye damu takriban wiki moja au wiki tatu baada ya kumla yule mama yao au yule mdudu wa kwanza. Na wanapoingia kama mmoja anatoa 1500 au wengine wana 1500 waliotengenezwa, kwa hiyo wanaendelea kufanyaje kwa wengi. Na shida ya mdudu huyu anakaa katika misuli. Anapokaa katika misuli anaidhoofisha misuli na anaweza kukaa katika misuli kwa takriban miaka 40. Kwa hiyo ukiwa mtumiaji mzoefu wa mnyama huyu, ndivyo ambavyo wadudu hawa wataendelea kudhoofisha misuli yako na sehemu zingine za mwili. Na watu wengi wanakufa kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayotokea kwa sababu ya mdudu huyu kufanya kazi katika miili yao bila kujua. Na wengi wanakufa hawajulikani chanzo, lakini wengi wanakufa kwa sababu ya madhara yanayotokana na mdudu huyu anaitwa Trichinella spiralis. Lakini pia hebu tuende kwa mdudu mwingine anaitwa Balantidium coli. Balantidium coli yeye ni mdudu ambaye ni mnyoo mrefu sana, tunasema ni protozoa mrefu sana katika utumbo mpana wa binadamu. Na kazi yake kubwa anayofanya ni kusababisha ugonjwa wa kuhara damu. Wakati mwingi tunaona wagonjwa wengi wa kuhara damu wanahara damu lakini hatujui sababu, na wanaweza akafa lakini bila sababu kujulikana, na baadaye daktari anakuja kugundua yule mtu ameshakufa. Mdudu huyu ni mbaya sana, maana huwa pia yeye anakaa katika misuli. Lakini kikubwa ni kwamba mdudu huyu hana chanzo kikubwa, hana chanjo au tiba kamili kama wengine. Kwa hiyo mara nyingi akikaa katika mwili, hata ukitumia dawa ni mara chache sana anaweza kufa, kwa sababu chanjo yake au tiba yake haipo halisi. Na pia mpaka daktari aje kugundua kwamba una shida kwa sababu ya mdudu huyo, unahara damu kwa sababu ya mdudu huyo, ni mara chache sana. Lakini hebu tuangalie mdudu mwingine ambaye mara nyingi tunaweza tusielewe hili, lakini ni jambo ambalo linatokea sana katika maisha yetu ya kila siku, Brucella. Brucella anapatikana sana kwa Wadudu anapatikana kwa nyama nyekundu, lakini sasa hebu tuangalie kwa nguruwe. Tunaambiwa kiwango kikubwa cha wanawake ambao mimba zao zinaharibika ni wengi huwa ni watumiaji wa nyama hizi, na hasa nguruwe mwenye kiwango kikubwa cha wadudu wao wa Brucella. Kwa mimba mingi inawezekana kuwa na mimba nyingi zinazoharibika kwa sababu ya mdudu huyu Brucella ambaye anapatikana kwenye nyama nyingi nyekundu, lakini hasa kwenye nguruwe. Lakini mdudu mwingine ambaye pia analeta matatizo sana katika miili yetu ni liver fluke au Clonorchis. Huyu anasababisha ugonjwa ambao pia na mwenyewe anasababisha kuvimba kwa ini. Ini inapovimba inasababisha njia ya nyongo pia inapata matatizo, inatengeneza cholangiocarcinoma ambayo ni kansa katika njia ya nyongo. Lakini kuachana na hiyo ugonjwa ambao unapatikana katika njia ya nyongo, pia kongosho linakuwa kubwa. Kwa ujumla katika mfumo wetu wa umeng'enyaji wa chakula na vitu vyote ambavyo vinatusaidia katika umeng'enyaji wa chakula vinakuwa vimeathiriwa. Na hivyo mtu anaweza akawa analalamika kwa ugonjwa mwingine, anafanyiwa operation kwa kitu kingine, lakini kumbe ni mdudu huyu ambaye yuko katika nini? Katika mwili wake. Lakini bila kusahau mdudu mmoja ambaye pia analeta shida katika miili yetu ambaye anajulikana kwa jina la Erythropolythoracis, ambaye huyu ni mdudu ambaye anasababisha ugonjwa ambaye katika miili ya mwanadamu kazi kubwa ambayo anaifanya ni kusababisha pia kuvimba kwa mwili. Mwili unavimba, lakini hasara kubwa ni kwa watu ambao bado umri ni mdogo, lakini unashangaa na matatizo ya mifupa. Ni kwa nini? Kwa sababu katika ule utandu unaozunguka mifupa umeharibiwa na mdudu huyu. Lakini sio tu matatizo ya mifupa, hata matatizo ya moyo, vyumba vya moyo vinaharibiwa na mdudu huyu, maana ndo sehemu ambazo mdudu huyu anazipenda sana. Mwingine ni Paragonimus. Paragonimus ni mdudu ambaye amegawanyika katika wawili, Paragonimus africanus na Paragonimus uterobilateralis. Hao wote ni wadudu ambao pia wana sababu kubwa sana ya vyanzo vya magonjwa mengi yanayotokea kwa mwanadamu. Mmoja anakaa katika ubongo na mapafu ya nguruwe. Lakini huko huko akija kuhamia kwa binadamu kupitia vinyesi, kupitia uchafuzi wa namna yoyote na kupitia ulaji kwa wanyama hizi kwa kuoka tu, kwa kupika pika tu bila kuivisha vizuri, unapomtumia mdudu huyu anaingia pia kwenye ubongo na kwenye mapafu. Na kitu kibaya anachokisababisha, anasababisha aina nyingi za kifafa. Kwa hiyo inawezekana pia watu wengi wanaumwa ugonjwa wa kifafa kwa dalili nyingi zilizopo, sio wote wana kifafa kile cha asili, wengine wanasababishwa na mdudu huyu ambaye anatokana na nguruwe. Lakini pia sio tu kifafa, lakini pia kukohoa damu. Kwa nguruwe anapata matatizo, lakini anapokuja pia kwa binadamu pia tunapata matatizo. Kwa hiyo ni moja ya wadudu wabaya sana, lakini bila kumsahau mmoja anaitwa Taenia solium. Taenia ambao kwa jina la kisayansi ni mdudu ambaye anasababisha pia dalili nyingi za kifafa, ambaye anasababisha cysticercosis, ambao ni ugonjwa ambao unasababishwa katika ubongo, ambao nao bila kujua unaweza ukahangaika na dawa nyingi, ukasema labda ni matatizo mengine ya akili, ukasema labda ni umechawiwa, lakini hamna kitu, ni ulaji mbovu ambao tumeamua wenyewe. Kwa hiyo tunagundua kwamba huyu mnyama anaitwa nguruwe, ambao watu wengi wanamtumia chakula kama kitimoto anachopenda, chakula kipendwa ambacho kina ladha nzuri katika midomo ya watu, lakini ni chakula ambacho kina hatari kubwa katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, hebu tuangalie mambo mazuri yanayopatikana katika nyama nyeupe, lakini nyama nyeupe hizi tukiacha nguruwe ambao kwa sababu ya watu waliokuwa wanataka kupandisha soko lao waliweza kuikuza ikawa nyama nyeupe, lakini sasa hivi tugundue ni nyama nyekundu, na sio tu nyama nyekundu, ni nyama nyekundu inaongoza kuwa na wadudu wenye athari kubwa ambao wanasababisha kifo. Ukiangalia wadudu wote hao wasipojulikana athari zao mapema huwa wanasababisha kifo. Kwa hatimaye tufanye matengenezo na tuamue kutumia vitu vya asili, mboga za majani, matunda, maji, nafaka mbalimbali, na pia kama utashindwa sana tumia kuku, samaki, nyama za ng'ombe. Nadhani tu afya yako itakuwa ni nzuri kabisa, na pia utaepuka magonjwa mengi katika dunia hii yenye magonjwa mengi sana ya mlipuko.